Kuwashukuru kwanza waandishi wa habari kwa namna pekee ambavyo tumekuwa tukishirikiana katika kutoa habari, kuhabarisha wananchi, na niwashukuru kipekee kwa namna ambavyo mlipeleka habari kwa wananchi wetu wa Dodoma, wakazi wetu wa Dodoma na mikoa jirani. Kwanza kuwashukuru wananchi wenyewe wa Dodoma kutokana na mchakato wa uchaguzi mkuu uliofanyika toka kuchukua fomu, kurudisha fomu, kuingia kwenye kampeni, kwenye uchaguzi na baada ya uchaguzi. Mtakumbuka kulikuwa na tishio la maandamano yasiyo na kikomo yaliyotangazwa na baadhi ya vyama vya upinzani, na yote yalilenga nchi kutotawalika, lakini wananchi na hasa wa mkoa wa Dodoma kwa ukomavu wao walisusia, wala hakuona ni kitu cha maana kufanya hivyo. Kwa kipekee ni washukuru wakazi wote wa Dodoma na mikoa jirani ambayo ilikuja kutunga mkono wakati mwingine wakati wa kuapishwa Mheshimiwa Rais, kwamba ukomavu wao wa kisiasa wa kujua yanayofanyika na kujua waliokuwa wanatangaza maandamano hayo nchi isitawalike, wameonyesha ukomavu wao na tunawashukuru sana. Waendelee wa Tanzania kwa hivyo. Tanzania ni nchi ya watu ambao ni wakomavu, wanaelewa baya na wanaelewa zuri. Yale yale mabaya waliyasusia akaona ambayo ni ya hovyo. Walikuwa wanatangaza ni wale waliokosa kura kupitia sanduku la kura. Ukikosa kura kupitia sanduku la kura, unaona huku na kwenu unaona ni giza, basi wakawa wametangaza maandamano. Lakini nawashukuru wananchi kwa ukomavu huu. Lakini cha pili, nipongeze pia vyombo vya dola vingine ambavyo vilikuwa tukisaidia navyo. Nikieleza vyombo vya dola mnafahamu, vyombo vya ulinzi na usalama mnavifahamu, jeshi la wananchi, magereza, uhamiaji, fire, usalama wa taifa, vyote ni vyombo vya dola. Hawa nao wametusaidia sana na tumeshirikiana nao kwa kiasi kikubwa, kiasi kwamba nchi imeendelea kuwa salama. Wale waliolenga kufanya nchi sitawalike sasa mtawalika, na waandishi wa habari mwe ni sehemu ya kujua hilo kwamba Tanzania wote ni yetu, hakuna aliye nje ya Tanzania. Tuendelee kushirikiana waandishi wa habari, kalamu yenu ni muhimu, lakini umuhimu wake ni kwamba unapeleka message nzuri kwa wananchi na wananchi inawaelimisha na wananchi wanaelewa, na sasa wametulia. Mmemwona afande IGP, afande Simon Sirro ambavyo jana alizungumza dakika 45 kwenye ITV, lakini amezungumza na waandishi wa habari Dar es Salaam yale yaliyotokea au yaliyokuwa yamepangwa kutokea, ambavyo vyombo vya ulinzi na usalama vimeweza kucontain na nchi kabaki kuwa salama. Kwa hiyo niendelee kuwahimiza wananchi wa Tanzania na hasa mkoa wa Dodoma waendelee kushirikiana na sisi. Kipekee niwaambie waandishi wa habari kwamba uchaguzi, mchakato wa kuchukua fomu, kampeni, uchaguzi na baada ya uchaguzi na hadi kuapishwa kwa Mheshimiwa Rais hapa Dodoma kumekwenda vizuri sana. Na nyinyi wenyewe ni mashahidi, mlikuwepo, mlikuwa mnaona kinachoendelea. Lakini pia niwashukuru majirani zetu ambao pia ni wananchi ambao walishiriki na sisi, walikuja kututembelea. Niwashukuru wenye guest house, niwashukuru akina mama ntilie na watu wote waliotoa huduma kwa wananchi ambao walikuja kwa ajili ya uapisho wa Mheshimiwa Rais. Hapa ndio makao makuu ya nchi, na nyinyi wananchi, waandishi wa habari mko makao makuu ya nchi, basi tuendelee kushirikiana tuweze kudumisha Dodoma yetu, ambapo ndio viongozi wakuu wa serikali pamoja na viongozi wakuu waandamizi wa serikali wako hapa. Tuendelee kushirikiana kuhakikisha kama Dodoma yetu inaendelea kuwa shwari shwari kabisa. Hakuna mwananchi hata mmoja aliyelalamika kuchukuliwa hata pochi. Kwa hiyo inaonyesha namna gani tulijipanga vizuri na kuhakikisha kwamba ulinzi unafanyika vizuri na wananchi wakarudi salama salimini. Lakini pia niwahabarishe, tumekuwa tukiendelea kupata taarifa za wahalifu hasa wahamiaji haramu. Tumechelewa kufika hapa, kuna wahamiaji haramu wamekamatwa kule Konga 12 kule Konga. Wahamiaji hao wote ni wanaume, walitoka nchi ya Ethiopia Na mmoja ni Mkenya, walikuwa wanakuja kupitia eneo letu kwenda nchi jirani kupitia Zambia kuelekea South Africa. Kwa hiyo tunao hapa wanaendelea kuhojiwa na upelelezi ukikamilika tutawafikisha mahakamani. Lakini nyuma hapo mliona uhamiaji pia wanatangaza wengine tuliwakamatia kule Mtera wakibebwa na pikipiki, na Watanzania ndio walikuwa wanawabeba kupitia pikipiki, lakini taarifa zikapatikana na wakakamatwa, nao wako wanaendelea kuhojiwa na muda mfupi watafikishwa mahakamani. Na tuweza kutoa rai waandishi wa habari, wananchi wote wa mkoa wa Dodoma waendelee kutupa taarifa za uhalifu na wahalifu, na hasa wahamiaji haramu wanaotoka nchi jirani au kufanya nchi yetu kawa ni eneo la kupitia kwenda nchi nyingine. Tanzania na hasa mkoa wa Dodoma haturuhusu vitu hivi kufanyika. Kwa maneno hayo na kwa taarifa hiyo, basi niwashukuru sana waandishi wa habari, tuendelee kushirikiana hasa tunapoelekea kwenye mwisho wa mwaka. Mwisho wa mwaka tunajipanga sasa kuhakikisha kwamba Dodoma ni mahali ambapo ni salama na inaendelea kuwa salama. Mheshimiwa Rais yuko hapa, viongozi wakuu wako hapa, lazima hapa ulinzi wa kutosha kuhakikisha kwamba kila mwananchi anaingia au kutoka, basi anahakikisha kwamba ni mwananchi mwema na anakaa hapa kwa hali ya amani. Nawashukuru sana. Kuna swali?
Kamanda, wahamiaji walikamatwa lini?
Wiki iliyopita wamekamatwa pale Kongwa, Mbande, walikuwa na hela dola wanajaribu kuchange, lakini walitelekezwa na mtu ambaye amewaleta ni Mtanzania mwenzetu ambaye kwa sasa naomba tuhifadhi jina lake, kwa sasa tunaendelea kushughulika naye. Kwa hiyo pale wanaendelea kuwepo pale na wako hapa kwa wahoji. Wamechukua asubuhi kwenda uhamiaji, nilikuwa nimeagiza walete hapa muweze kuwaona.